Nilikuwa nasubiria siku kama ya leo kwa hamu sana.
Nami nilijua hutoweza kujizuia kuja. Sengo, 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 nimekuita mara tatu. Hutoweza tazama kivuli chako ikiwa utakipa mgongo.
Acha kuniimbia taarabu kibibi cha Tulini. Tulia nikushenyente.
Ni nani kati yenu anayestahili mzizi wa kaburi?
Katikati ya giza.
Mzizi wa kaburi hauwezi kunizalau. Kama umezoea kuwatisha wachawi dhaifu, nipo hapa, Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento, malaika wa shari, na roho mbaya kuliko kawaida.
Wewe bado ni mwanafunzi, unapiga kelele kama simba, ila meno yako bado hajaanza kung'ata kisawasawa.
Asharara. Nani amesema sijamwaga damu? Nimeua ndani ya ndoto. Kilichobaki ni kukamilisha mwili tu ili kutekeleza agizo kuu.
Damu ya kwanza haitakuwa ya adui wako, itakuwa ya yule aliyokuwa karibu na wewe.
Kama ndio bei ya nguvu, basi nitalipa. Simba la Masimba Sengo sio mtu wa kurudi nyuma. Ni lazima niujue mzizi wa kaburi. Asharara.
Hey, Asma wewe. Afadhali nimekutana na wewe. Nataka nikwambie kwa siri siri. Sengo hakwenda makabini kwa ajili ya matambiko ya mzimu. Sengo alikwenda makabini kwa ajili ya kuomba ruhusa ya kutaka kujua mzizi wa kaburi. Na kama akijua yule baba. Hey, yani ni mpwimbwi mtupu, tutakuwa hatulali, hatuendi chooni kukata gogo. Hey.
Ruhusa ya kujua mzizi wa kaburi ndio nini?
Acha tu nikupashe, najua hujui mengi. Sengo anataka kuwa na uwezo wa kuua bila kuulizwa maswali. Yani wewe unavyomfahamu sivyo alivyo. Ila ujui uso wake wa pili. Yani yule baba yule ukimwona, kuna muda unamwona handsome boy, ila kuna muda akibadilika, anakuwa mzee wa mishenyento. Hana shenyenta huyo, hatari.
Mi bado sijakuelewa unamaanisha nini yani?
Hey, abujubuju, subiri habari mama la mama, alafu mambo mazuri hayataki haraka. Mimi nipo naye kila kona, yani hapa paka nijue nini hatima ya uchawi alioamua kujifundisha. Hey, wenzio wanajifundisha vitu vizuri, yeye anajifundisha uchawi.
Sasa kumbe ushajua Sengo ni hatari kiasi hicho. Wewe huoni kama kuna hatari mbele yako? Na unataka kuyajua yote hayo ili iweje baba wewe?
Mimi bwana nikipata habari za watu zikiganda koni, basi kuna muda nahisi koni napata joto, nasikia vinanyemvua nyemvua, inaambia kicheko baluza baluza, mimi nabaluza tu. Na kitu usichokijua, mimi napenda habari za watu kuliko za kwangu. Yaani kuna muda huwezi amini, hadi najiuliza hivi Kicheko ndo nani? Kicheko nani? Yaani sijijui jinsi ninavyopenda habari za watu.
Sasa Sasa basi, siku zako zinahesabika, yaani muda sio mrefu tunakulia ubwabwa wa kisomo. Upo sasa, wewe endelea chokonyo hayo yasiyokuhusu.
Yaani yule Asma mimi nilijua alivyokuwa mweupe basi akili zake zitakuwa nyeupe, kumbe akili zake nyeusi. Haya sasa, kwa mfano mimi ndo nakuwa wali wa kisomo hivi, free delivery hapa mtaani ataitoa nani eh? Mimi ndo mzee wa umbea bila malipo, napenda yaani hapa ngwadu kwa ngwadu mpaka kieleweke, yaani naenda kufanya free delivery. Hiyo mbaya hiyo. Ji, oho, kicheko na lono, oho, abuju buju. Hapa naenda kusambaza umbea.
Katikati ya giza.
Uliniambia mimi tayari. Kwa nini mzizi wa kaburi bado unaniona mimi mtoto?
Ni kwa sababu umeendekeza hasira mbele kuliko kutumia akili. Na kama utaziendekeza hizo hasira, kamwe hauwezi kufikia malengo yako. Uchawi unahitaji akili mbele.
Hasira ndo zimenifanya nifike hapa. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kujifunza uchawi bila kuwa na hasira ilomfanya kuwa na chuki. Sidhani.
Na hasira hizo hizo ndizo ambazo zitakuzika. Mwisho wa mwanafunzi mwenye pupa, kaburi lisilokuwa na jina.
Asharara. Wewe kimekushinda nini mpaka mimi unaniogopesha hivyo? Na ni madhara yapi ulikutana nao wakati unajifunza uchawi?
Nilishindwa kumtii mwalimu wangu. Nilijiona bora. Nilijiona mimi ni mwamba ambaye naweza kufanya kila kitu chini ya hili jua. Na ndio wewe na kuona unavyoenda kukosea kama ambavyo nilikosea mimi Sengo. Na kama ningeweza kumsikiliza mwalimu wangu, basi leo mimi ningekuwa mchawi mkubwa, mchawi mwenye nguvu ambaye hata wewe usingeweza kunisogelea wala hata kusikia harufu yangu.
Asharara. Mimi sio wewe Lukuga.
Hata mimi nilikuwa nasema hivyo hivyo kwa mwalimu wangu. Mwisho wa siku niliangukia pua.
Wacha nikuonyeshe. Simba la Masimba Sengo, mzee wa Mishenyento, malaika wa shari, na kuwaga jasiri kwenye maamuzi magumu.
Kamdomo. Kamdomo Sengo. Uchawi una siri kubwa sana kwenye kukua, na ili ukue ni lazima
Hichi ndio nakitaka kukijua zaidi. Unaweza kunielezea vizuri hicho ulichokizungumza hapa?
narabu.
Katikati ya giza. Inapiga lakini haijui utulivu.
Baba.
Utulivu umepoa mwenyewe, na huo utulivu wako ndio unaokufanya unakosa mambo mengi sana hapa kitaani.
Habari za mtaa huwa hazihusu hekima, bali kwa yale yanayomstahili mtu. Hivyo lolote la mtaa utakalolipata, basi jua mimi sikupaswa kabisa kulijua.
Lakini yanayoendelea mtaani yanakuhusu mzee baba. Na watu wanavyosema mwalimu wa Sengo yupo karibu sana kuliko anavyodhani. Na Sengo anataka kujua siri ya mzizi wa kaburi. Yaani unapenda kuingilia vitu visivyomuhusu, kujua jua mambo yasiyomuhusu.
Habari mbaya huwa mwenye kuibeba. Hivyo kuwa makini sana na unachokiongea.
Ah, wewe hapa ngwadu kwa ngwadu, hapa free delivery kwa kwenda mbele. Wazungu wanasema no stop. Vipi mzee baba, nimekuacha hapo, wewe kwenye bulu, mimi niko taliani. Aji awewe.
Kuna vifo ambavyo husababishwa na watu na vifo wanavyojisababishia watu wenyewe. Hivyo basi una haki ya kuchagua aina gani ya kifo unachokitaka wewe.
Hey, ukimya huua wengi zaidi. Mimi kukaa kimya bado sana mzee baba. Eti kicheko awe na jambo akae kimya. Ah, wewe hiyo sawa, labda niwe naumwa mahututi, niko hospitali ndio naweza nikakaa kimya hivi hivi na siumwi nikae kimya wewe. Lakini mzee baba bado sijasema jina. Hey, ji, uwe na siku njema.
Umeingia mbali kuliko nilivyokufundisha.
Kwa sababu adui hayupo mbali, yupo ndani ya mtaa. Au nini ilikuwa dhamira ya mafundisho yako?
Sengo hakuanza vibaya, aligeuzwa nia. Alitaka kujifunza uchawi kwa ajili ya kuwajua watu wabaya, ila mapenzi yamemfanya kuwa mchawi mwenye roho mbaya sana.
Na anayemgeuza nia anajua anachokifanya. Nataka nimjue mwalimu wake.
Ukimgusa vibaya, vita hii itakuwa ya damu na sio ya kuokoa. Msaada ndio lengo kuu na sio kugeuza vita. Pude, unapaswa kutuliza akili sana katika maamuzi yako.
Nimechagua damu yangu kuliko ya wasio na hatia. Kuogopa vita ni zaidi ya adui. Kutakuwa hakuna maana ya hichi nilichojifunza.
Mwadiradira, kuna njia utapaswa kuitumia ili hii vita isije kudhuru walio weupe.
Katikati ya giza inapiga lakini
Lemenga, Sengo anauwasha moto usiodhibitika. Tunafanyaje katika hili?
Na wewe ndo uliyemfundisha kuuwasha. Hivyo anachokifanya ni kile alichofundishwa.
Lemenga, nimemfundisha Sengo nidhamu, nimemfundisha heshima na hekima, nimemfundisha kuutumia uchawi vyema. Sijamfundisha mauaji mimi. Hivyo basi unatakiwa uwe na mipaka na heshima na maneno yako kwangu.
Uchawi hauchagui matumizi, uchagua mwenye moyo mweusi. Na hilo unalijua. Hata awali nilikwambia kwamba Sengo ana moyo mweusi. Na sio mweusi peke yake, ni zaidi ya kiza cha kaburi.
Kama Sengo ataendelea hivi, basi mzizi wa kaburi utahitaji damu ya mtu wa karibu.
Na huyo mtu atakuwa ni nani?
Narabuku.
Wanda, nahisi kama Sengo bado hajamalizana na mimi,
Hapana, mimi ndo kusudio lake, sio wewe kama unavyodhani. Na hicho alichokifanya ni kwa kuwa mlijibizana.
na hilo ndio linalofanya niogope zaidi. Ina maana nitaishi kwa kumwogopa Sengo kwa sababu ya maamuzi yako.
Kama nitakuwa sadaka yake katika kutimiza hilo, basi atafanikiwa. Sengo ni binadamu kama binadamu wengine. Kilichoongezeka kwake ni roho nyeusi tu.
Wanda, unahisi kama akishakuwa hivyo kuna mtu yote atakayeweza kumzuia azima yake juu ya kile anachotaka kukifanya kwangu au kwa mtu yoyote?
Na ndio maana kuna wachawi na waganga. Waganga siku zote wapo kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Ni sawa, lakini pia kuna watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kuwaroga watu wasifanikiwe, na wengine kwa ajili ya kuwaadhibu.
Hapana, kuna mganga na mchawi. Mganga siku zote huwa harogi wala kumdhuru mtu. Kazi ya mganga ni kutatua changamoto za watu.
Naomba ukae mbali na mpango wa Sengo, kwa sababu sidhani kama Sengo kuingia katika uchawi ni kwa sababu yako tu. Nahisi atakuwa na agenda nyingine ya siri.
Umechagua upande mbaya.
Nimechagua upande wa walio hai, tena wenye haki ya kuishi.
Basi jiandae kuona watu wakifa bila hatia. Baada ya uwepo wangu, idadi ya makaburi itaongezeka kwa kasi sana. Asharara.
Katikati ya giza inapiga, lakini haijui utulivu.
Sijaja hapa kama mwalimu au mkufunzi, nimekuja kama mdaiwa.
Licha ya Sengo kumpa maelekezo yote yale, lakini amevunja masharti.
Nalijua hilo na ndio maana nimefika hapa ili kupata maelezo zaidi.
Jamani, jamani, leo siku damu yangu inamwagika. Jamani, Kicheko umefata nini huku? Umbe utaniua mimi leo hapa, ngwadu ngwadu nakufa